Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Halmashauri ya Wilaya Mkinga mkoani Tanga imetiliana saini makubaliano ya kuendeleza zao la korosho na kampuni ya Outgrowers Tanzania Limited. Makubaliano hayo yaliyofanyika katika ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri hiyo yana nia ya kuigeuza Mkinga kuwa mojawapo ya wazalishaji wakubwa wa zao la korosho.
Kampuni ya Outgrowers tunatarajia kuanza mwaka huu, mwaka 2019, kuanza na viwanda vidogo vidogo vitano ambavyo vitakuwa vinapatikana kwenye vijiji husika ndani ya wilaya ya Mkinga kama tulivyochagua. Lakini pia hii mradi unatarajia kunufaisha wakulima zaidi ya 1000. Kwa hiyo kadri tunapoongeza mashine ndivyo wakulima wataendelea kuongezeka. Wito wangu kwa wakulima ni kwamba kwanza waweke nia, halafu wajue kwamba zao la korosho ni zao la kibiashara. Kwa hiyo wasifanye kilimo cha kimazoea, wafanye kilimo kile ambacho kitawaletea tija na kitawafanya waweze kuongeza thamani ya mazao yao. Pia wito wangu kwa serikali, naomba sana maafisa kilimo na watendaji wa vijiji, kata na viongozi wengine wote, anapokuja mwekezaji kutaka kuwekeza katika zao kama hili, basi waweze kujitoa muda wao, kutoa nguvu zao na kutoa utaalamu wao, na wala sio kufikiria kwamba wale wawekezaji ni watu wengine basi tuanze kujadili mambo mengine. Napenda tujadili zaidi kuhusiana na kufanikisha zoezi lenyewe. Kwa hiyo.
Meneja wa korosho mkoani Tanga Ugumba Kirasa amesema ushirikiano huo umekuja wakati mwafaka ambapo serikali ipo katika juhudi za kuimarisha ongezeko la thamani katika zao la korosho.
Elezwa jinsi yalivyoandaliwa kwamba zao la korosho litakuwa limepata kama mwokozi hususan upande wa bei, kwa sababu sasa hakutakuwa na tatizo la soko za korosho za wilaya hii ya Mkinga, kwa sababu tayari wakulima pamoja na hao growers watazibangua korosho zile ambazo zitakuwa zitazalishwa katika wilaya hii. Lakini si hivyo tu, kama maendeleo yatakuwepo katika utekelezaji wa randama ya makubaliano hii ambayo leo imesainiwa, ni kwamba shughuli hizi zitaenea si kwa hivyo vijiji vitano ambavyo vinaanzia, bali itasambazwa katika wilaya yote hii ya Mkinga. Lakini pia maendeleo yakifanikiwa makubwa itakwenda kwenye wilaya nyingine za mkoa huu wa Mkinga, kwa mkoa huu wa Tanga, ambapo kama hayo yote yatatekelezwa, basi tunaamini kwamba korosho itaongeza thamani na mkulima atafaidika, kwa sababu sasa hatakuwa anauza korosho kwa bei hizi za chini, atabangua na atauza zikiwa zimeongezewa thamani. Kwa maana hiyo kipato kitaongezeka.
Naye mwenyekiti wa halmashauri hiyo Andrew Ngoda aliishukuru kampuni hiyo kwa kuchagua wilaya hiyo kuwekeza katika zao la korosho ambalo ndilo zao kuu la wilaya hiyo.
Itategemea uwiano wetu. Uwiano ukiwa mzuri na mafanikio nayo yatakuwa mazuri. Kikubwa zaidi ni kuwa tusiwe mbali mno, kuwe karibu, kwa sababu tunachowashughulikia zaidi ni wakulima. Wakulima ndio hao ambao tunataka angalau nao wabadilike. Hivyo basi tunaomba uwepo wenu ndio mafanikio yetu, mafanikio yetu ndio uwepo wenu nyinyi.
Hata hivyo, kampuni hiyo inatarajia kusimika viwanda vidogo vitakavyobangua korosho katika hatua ya kwanza, kisha korosho hiyo itapelekwa katika kiwanda kikubwa ambacho kinajengwa katika jiji la Tanga.